Stori kubwa za jana na leo kuhusu Ukraine ni kwamba Urusi inaharibu mfumo wa umeme ndani ya mji mkuu wa Kiev. Yaani wametumia neno "Russian is destroying power grid in Kiev", ndio neno walilolitumia. Sasa swala la kujiuliza haraka haraka, kwa nini Putin aupige mji mkuu wa Ukraine, yani Kiev, wakati sehemu kubwa ya vita ni mashariki, yani Donbas, Zaporizhia, Kherson na Crimea kule labda kidogo? Kwa nini Putin aupige mji mkuu? Huko nyuma nilikuambia mtu akikupiga katika mji wako mkuu anamaanisha kwamba anakuweza na anaweza akakumaliza muda wowote. Sasa hizi kelele za vyombo vya habari vya magharibi kwamba Putin ni mbaya, anaharibu umeme wa mwenzake wakati nchi wanaingia katika kipindi cha baridi, bado kidogo msimu wa baridi uingie, watu wataishije? Yaani stori zimetengenezwa katika muktadha kwamba Putin ni mtu mbaya sana. Kwa nini anawaharibia wenzake umeme wakati umeme ndio kitu muhimu katika kipindi hichi cha baridi? Kuna methali ya Kiingereza inasema kwamba in a war truth is the first casualty. Yaani vita inavyotokea, mhanga wa kwanza huwa ni ukweli. Yaani ukweli unapotea kwa sababu kila mmoja atakuwa anafanya jambo lake kwa sababu zake anazijua yeye. Kwa kupata ukweli inakuwa ni ngumu sana. Iko hivi, kwanza nikupe brief ya hii vita ilikofikia. Ndani ya huu mwezi ulioisha wa 11, Putin amejikatia shamba la square kilomita 300. Na hizi square kilomita 300, yani hizi 200 amezitengeneza ndani ya siku 20, alafu hizi 100 amezitengeneza ndani ya wiki moja. Sijui umenielewa nilichokisema? Yani ndani ya wiki amefanya advancement kubwa sana. Na kwenye hiyo wiki kuna kisehemu anakichukua ambacho ni muhimu sana, yani kama ndo njia kuu ya Zelensky ya kuleta silaha katika uwanja wa mapambano, Pokrovsk, kama nataja vizuri, Pokrovsk. Sasa Pokrovsk ambayo Putin kama wanasema bado kama nusu, kama less than a mile, kama wanasema kama kilomita 1 hivi aichukue Pokrovsk. Manake Zelensky anakuwa hana njia tena ya kuleta silaha na chakula kwa wale wanajeshi walio katika front line. So ni advancement kubwa sana, na wanadai kwamba Putin anafanya hichi kitu kabla Donald Trump hajachukua madaraka, ili kwenye negotiation sasa, kwenye maridhiano, Putin anakuwa na sauti kubwa, kwa sababu tayari Joe Biden amesha blunder, ametumia hela nyingi sana. Joe Biden mpaka sasa hivi ametumia bilioni 60 tangia hii vita ianze. B baba US dollar bilioni 60. Hiyo sio T shilling, sio Kenyan shilling wala Ugandan shilling, ni US dollar B baba 60, na hakuna alichokifanya. Kwanza nitoe sababu kwa nini Putin ameuvamia mji mkuu na akauharibu. Ameuharibu kweli. Ametumia drone 200 na makombora 93. Kwa hiyo ni uharibifu mkubwa ameufanya. Kama amepiga power grid kama wanavyosema, kama kapiga sehemu zake anazojua yeye, lakini in short ameuterrorize mji mzima jana na leo. Rudi nyuma siku 3 nyuma, kuna kitu Zelensky alikifanya. Putin akija mji mkuu kuna kitu kafanyiwa. Tarehe 11 Zelensky alipiga ATACMS katika air base moja iliyo karibu na Rostov. Sasa hivi vitu huwa hatuambiwi in details, lakini wakati Putin ana retaliate ndo tunaambiwa habari nyingi nyingi. Yaani Putin akifanyiwa wewe huambiwi sana, unaambiwa tu Zelensky ame launch ATACMS kwa Putin. Basi yani unapewa tu kichwa cha habari, more details no. Sasa lakini aliyefanyiwa anavolipiza sasa ndo unaanza kuambiwa maneno mabaya. Huyu bwana ni mbaya, anapiga, anakata umeme, huyu ni shetani. Hey, come on nigga, to balance story. Putin huyu mtoto anampiga katika self control ya hali ya juu. Na ugomvi mkubwa wa Putin ni ile security committee ya Urusi inamwambia it's time to flatten the decision center. Kuna kibaba kiko ndani ya ile security committee ya Warusi kina maneno hatari sana. Ndani ya ile idara ya usalama ya Urusi kuna watu wana hasira. Putin ana hasira nyie. Putin anajicontrol sana ndugu zangu, ni nyie hamuijui Urusi. Urusi ni taifa lililojenga kivita. Yaani ukichukua kitabu cha historia ya Urusi unaanza kuzungumzia vita mpaka sasa. Sio maneno yangu, ni maneno ya Waamerika wenyewe. Na Waamerika wanajua kwamba ili uishinde Urusi inatakiwa waue Warusi wote, alafu kianze kizazi kingine. Je, utaweza? Hicho ndicho kinacho watu wa magharibi wanajua. It's undefeatable. You cannot defeat Russians. Na hii sio mara ya kwanza kuvamia Warusi. Ulaya washajaribu kabla Ulaya haijaja Afrika, washaijaribu Urusi sana, kwa sababu Urusi ni kama Afrika katika kubarikiwa rasilimali. Yaani jinsi Afrika ilivyobarikiwa kirasilimali ndivyo Urusi ilivyobarikiwa. Na tamaa ya watu wa Ulaya ni kutawala rasilimali zote za dunia, Ulaya na Marekani wake. Sasa juzi kati Urusi alipigwa na ATACMS na akasema atalipiza. Analipizaje? Akilipiza ndo unaletewa hizi story kwamba oh, Urusi mbaya na nini nini. Nigga, we need to balance story.
What did Zelensky do before Russia did what they did? Eh? To balance story. Sio tunachukua upande mmoja tu. Kwa hiyo alichokifanya bana Putin karetaliate vizuri tu. Mimi nishawaambia ugomvi ukiisha wa kuijenga Ukraine ni Urusi. Kuna kitendo kimefanyika, nadhani kisha be finalized. Kuna pesa ambayo Zelensky atapewa kutoka kwenye ile pesa ya Putin inayoshikiliwa. Kumbuka kuna pesa nyingi sana ya Urusi inashikiliwa na kina Marekani na Ulaya. Sasa wanataka waihalalishe ile pesa wampe Zelensky kama mkopo. Naona? Kwa hiyo ni ile ile pesa ya Putin ambayo Zelensky anapewa, lakini sijui nitumie lugha gani, lakini watu wa finance wanaelewa hicho kitu. All in all, Ulaya hawana pesa ya kufinance ugomvi tena. ATACMS ya kwanza ilivyopigwa, Putin aliamsha Oreshnik. Watu wakaenda kwenye mkutano na kuwapa brief ya ule mkutano waliofanya. Brief ya ule mkutano ni kwamba Marekani ashaanza kuwatisha wenzake waongeze percentage ya defensive budget kutoka 2% kwenda kwenye 3%. Niliwaambiaje, kitakachotokea kwenye mkutano wa NATO ni Marekani kuzidi kuwatisha wenzake kuongeza idadi ya pesa katika defense. Marekani anawaambia wenzake, "We are not spending enough like China and Russia." Ndicho anachowaambia wenzake, "We need to spend more." Wewe unafikiri wakikwenda kama wataspend more, hizo pesa zinakwenda kwenye mfuko wa nani? Marekani. Niliwaambia Ulaya na Marekani zitaelekea kuwa maskini kuliko. Douglas McGregor alisemaje? The very same way UK wali collapse na wao wanakwenda kucollapse. Kwa hiyo Putin kukata umeme ndani ya Kiev ni kwamba alichokozwa yeye kwanza tarehe 11 kwa ATACMS kutupwa ndani ya nchi yake, na yeye ikabidi alipize. Unajua tangia ugomvi uanze, kitu ambacho Marekani alikuwa anakifanya kwa Zelensky ni kumwambia kamwe kamwe usipige ndani ya nchi ya Urusi. So hawa wakubwa wanajuana katika vifungu vyao vya namna ya kutumia especially nuclear, kwa sababu kumbuka ugomvi ulivyoanza faster, nuclear team ya Russia iko katika alert, yani iko tayari kwa kitu chochote kitakachotokea ndani ya nchi, kwamba order ikitoka ni kupress button tu, na Marekani anajua. So ndio maana walikuwa na trade in caution tangia ugomvi uanze. Sasa hizi dakika za mwisho ambazo Joe Biden anajua amesha lose kwa kutumia pesa nyingi, lakini matokeo ni zero. Tena sio zero, ni minus. Maana zero ni afadhali kuliko unavyokuwa na minus. Sababu ametumia pesa nyingi na Putin bado ikajikatia bonge la shamba. Kwa ikabidi amruhusu huyu mtoto ajaribu kuchokonoa kupiga ndani ya Russia. Majibu yaliyotoka yalikuwa ni hatari zaidi. Ni Oreshnik kuamshwa. Oreshnik imeamshwa, NATO wana be terrorized America kwamba tunataka tuongeze hela zaidi. Na by the way, juzi kati hapa America ametesti, wanasema ilikuwa kama missile interceptor, yani kama kujibu kwamba anaweza aka intercept Oreshnik, lakini practically ilikuwa it is impossible. Practically hakuna air defense ya kuintercept Oreshnik. Ni uongo, alichokuwa anakifanya ni maigizo tu, kwa sababu you know America ni bingwa wa maigizo. Ile ni igizo, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Putin kukata umeme ndani ya mji mkuu yani Kiev, kwanza alichokozwa yeye tarehe 11 kwa ATACMS kutupwa ndani ya airbase yake moja iliyo karibu na Rostov, na yeye akasema atalipiza. Shida ni kwamba wa Putin akipigwa, namna anavyolipiza huwa hakuna mtu anajua analipizaje. So sometimes anaweza akaamsha kitu ambacho hakijawahi kuonekana, au sometimes anaweza akauterrorize mji mkuu wote. Kwa hiyo ndugu zanguni, hilo ndilo jibu la kinachoendelea ndani ya Kiev. Kwa nini Putin akate umeme ndani ya Kiev? Jibu ni kwamba alichokozwa yeye kwanza na akasema atajibu, na ndivyo alivyojibu. Shida ni kwamba yeye akijibu anaonekana ni mbaya zaidi kuliko yeye anavyopigwa. Elimika usiwe msomi.